Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Hamisa Mobetto.
Yep.
Naona Hamisa bado anazidi kumshambulia Ray C kwa sababu ameutaka moto.
Mm.
Basi Hamisa na yeye ameuwasha moto.
Japokuwa huwa tunamjua Hamisa ni mtu mmoja ambaye ni mkimya sana.
Lakini ukimpanda kichwani, nimeshaona kumbe anakupanda pia.
Huwa Ya, unajua mtu akwambia akuanzaye malize. Yaani mtu akikuanza wewe malize kabisa, usianze kuleta tena oh sijui nini. So, amesha kuanza, tafuta nayo namna ya kuweza kumkausha.
Kweli.
Kwa hiyo Ray C kamwanza na dada amesema hapana, siwezi nikakaa kimya. Siwezi nikakuvungia wakati umeweza unanitukana.
Sababu mtu amejitoa, ameimba, ameimbia mashabiki zake, alafu tu wewe from nowhere unakuja hujui kuimba, sijui nini.
Yeah. Alafu pia kuna pesa, kumbuka ni pesa hiyo katumia. Yaani mpaka video kuiona hivyo, katoa pesa wale ambao unaona katika mle pesa amewalipa. Kumwona mle Hemedi PhD yumo mle
Unajua ni tusi kubwa sana kumwambia kuimba sio kujibinua binua kama mcheza ex.
Si ndio hapo, alafu unafikiri alafu yeye akuvungie. Kwanza kuna watu ambao wamechukizwa na yale maneno wakasema kwamba hapana, lazima tumjibu na sisi, haiwezekani. Hebu mfanye hivi na wewe kama acha upole wako. Unajua kuna wale washawishi, acha upole wako na wewe kesi ndio mpole pole ndio mnyonge mnyonge, hebu andika hivi, hebu nipe simu mimi. Kuna mara kuna watu wengine kwamba hiyo caption atakuwa ameandikiwa ile ya kwanza, atakuwa ameandikiwa na rafiki zake.
Ila kwanza baada ile ambayo anasema nasikia kuna watu wanaangalia wimbo wangu YouTube huko huko wamekunja sura.
Yeah. Wana makasiriko.
Wana makasiriko. Anasema kwamba endeleeni kukasirika sana na litawachoma mno.
Tawachoma mno, unaona?
Hamisa bwana kupitia akaunti yake ya Instagram kule kwenye Insta story amekuja kuandika hii pia caption kwamba siku zote huwezi kufikia hatima yako.
Yep.
Anasema kama hutoacha kurusha mawe kwa kila mbwa anayebweka.
Sawa sawa. Kwa kila mbwa anayekupigia kelele.
Ukarusha mawe, ukarusha mawe, ukarusha mawe, huwezi kufikia hatima yako.
Okay.
Huwezi yani manake hapo kwa hilo ni fumbo. Tukilifumbua fumbo, manake anasema kwamba huwezi kufikia malengo yako kama utakuwa unashambuliana na kila mmoja ambaye anakutukana, ambaye anakuzalilisha, ambaye anakurudisha nyuma.
Anakutukana. Okay.
Wewe utakuwa unamjibu, utakuwa unamjibu, utakuwa huwezi kufikia malengo yako.
Utajibu wangapi?
Utajibu wangapi?
Kwa sababu ni watu wengi sana ambao wanamuongea, ni watu wengi sana. Kwa hiyo inabidi sometime mengine unapotezea, unavunga kama vile usikii.
So anasema huwezi kufikia hatima yako kama hutoacha kurusha mawe kwa kila mbwa anayebweka.
Okay.
Alafu akaja akaandika kwa Kiswahili kwamba haya, endeleeni kubweka, sio shida zangu mimi, ni shida zenu wenyewe.
Ni shida zenu. Na Harmonize ameshampa kwamba hivi asikatishe mtu tamaa, kwa sababu mimi mwenyewe nilikatishwa tamaa, lakini leo hii ninaitwa Konde Boy Jeshi Tembo.
Akakadada
Kwa manake usiumishe na mtu yoyote. Kesho wewe utaitwa Twiga. Kwa manake yani usisikilize maneno ya watu. Kila mtu anayekurushia maneno
Sema pia Hamisa, kitu kimoja ambacho mimi nimejifunza kutoka kwa ni kadada ambako akakati tamaa. Hivi unajua kipindi kile kanaanza ni kwenye madamu hilo pale kalitukanwa.
Yeah. Sana. Unaimba si nini nini? Unaimba kama unaongea, si nini nini? So utofauti wa kuongea na kuimba ni upi? Watu washamwongea sana, lakini angekuwa mtu akukata tamaa, angekata tamaa kabisa.
Alikuwa ameshakata.
Unajua kitu sometime kiko damuni, labda anapenda, sema mimi napenda muziki.
Hata kama ajui.
Unajua hata kama hajui, ila mimi napenda muziki. Nyie mnasema hajui, unaona sisi kuna Mobeto Music. Tutegemee huenda leko lebo kutoka kwa mwanadada Hamisa Mobetto. Mnaongea ongea, mtu anakuambia anaandaa albamu. Yaani yeye mnasema kwamba hajui kuimba, lakini yeye anaandaa albamu.
Anaandaa albamu.
Sasa unaweza kujiuliza hivi huyu vipi, mbona tumuelewelewi? Yaani hivyo hivyo yenyewe kupitia yeye kusema kwamba hajui kuimba, hiyo albamu tena kuisikiliza yote. Kwamba niangalie nyimbo gani ambayo kaimba hata kidogo, nyimbo mpaka zote utazisikiliza. Hajui kuimba. Yaani bora tu nimekuta kuna nyimbo kama mbili hivi kidogo kapatia.
Kwa kumbe kuna watu wanatoboa kwa negativity.
Kwa ya, mnavyoona msema kwamba hajui kuimba. Ametoa nyimbo 15. Ngoja nikasikilize zote nione wimbo gani ambao kapatia hata kidogo. Zote unazisikiliza, unajikuta hata msanii wako ambao ni mkali, unakuwa unasikia nyimbo, unakuwa unasikiliza, mimi nasikiliza tu mbili, kuna nyimbo tu mbili nimezielewa, zingine sijasikiliza hata, unaona.
Aendi.
Lakini yeye kwa sababu ni unamfuatilia, unaona kama hajui kuimba, unataka kusikiliza albamu nzima. Je, kaimba nini? Kaimba muziki kweli au kaimba ugoro? Ngoja nikasikilize. Unaona, hivyo hivyo mdogo mdogo anatoboa mdada wa watu. Nyie mtaongea, lakini mwisho wa siku mafanikio anayapata.
Cha msingi ni kwamba tuacheni kujinafikia bwana.
Yeah. Kabisa.
Tuacheni kujinafikia.
Mwache tu, appreciate mwenzako. Unajua wanasema kwamba bora ukamwambia mtu sawa, anakwambia mtu anayekwambia ukweli ndio rafiki yako, ndio unatakiwa uzingatie kwamba hujui kuimba. Lakini toa na ushauri. Wewe unayesema kwamba hujui kuimba, toa ushauri kwamba hujui kuimba katika engo hii na hii, na ubadilishe, ufanye hiki na hiki na hiki na hiki uweze kufika mbali zaidi, na sio kumwambia hujui kuimba alafu unakausha, unakaa kimya. Sasa hapo unamkatisha tamaa mwenzako. Hujua anatumia pesa kwenda location, kafanya nini, kaenda kurekodi, kalipa ma producer, kalipa ma director, kalipa madensa, pesa nyingi sana katumia, alafu inakuja ngoma natoa, unaweza kumwambia kwamba hajui kuimba, si mbovu, mziki hawezi.
Kutana na mtu kama huyo, piga hata banzi.
Mshauri basi Hamisa hapo unaifeli, fanye hiki na hiki.
Kweli.
Unaona, sio vizuri kumkatisha tamaa mwenzako moja kwa moja, hujui kuimba, unafikiri kubinua binua mauo vitu kama vile. Kwa hiyo anakuambia kwamba hauwezi kufikia katika mafanikio yako kama utakuwa unabishana na kila mtu, kwamba kwa sababu kasema hivi, ila nimjibu hivi tena, huyu hapa atakosoa, nimjibu hivi. Kwa kina Juma Lokole ameikataa
Kwa hiyo manake hasa wakina Juma Lokole manake wanakuwa kumbe wanamsifia Hamisa kinafiki ati
ya kwenye labda kwenye issue zingine, kwa sababu kwenye issue la zaba za mauo nini anaongea, lakini kwa masuala ya maendeleo kama utasikia anapaka anapaka anaoga, si tena kujichubua, anaoga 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 tena.
ya maendeleo. Eti Jema Mama Beto anamsaidia mwanae kuoga. Anamsaidia mwanae kuoga kujichubua.
Wanatumia mkorogo mama na mtoto.
Kwa kumbe anamsifia kwenye vile vitu vya kijingajinga.
Juma Lokole hajawahi kumkubali kabisa Hamisa Mobeto. So unajua demu yeye anasema kama
Lakini mbona anasema kwamba oh, Hamisa yuko karibu anampita Wema sijui nini.
ya kwenye hivyo vitu vingine kwa Wema Sepetu anakuwa anaangalia mpaka na Hamisa. Yaani mpaka na Hamisa alikuwa chini kabisa, sasa anataka kuja bado anamdharau, yani kwanza yani hadi na Hamisa ameanza kuja juu kabisa, yani isewa.
Yani manake mpaka na Hamisa manake kadogo.
Kwa hivyo ndo anakuwa anamuongea, lakini kwenye vitu ambavyo ni positive, vitu vya maendeleo hajawahi kumkubali. Lakini
Whozu anasema Mwijaku amelipwa hela ndogo sana kuipromote hii ngoma.
promote ya ngoma kula
Buku mbili.
hata 50,000 au 30,000, chukua hapo utapromote ngoma hata mwezi mmoja. Maisha yanaendelea. Kila siku post clip 9. Kwa sababu
Kwa 30,000.
nasikia sababu unajua lazima mkubaliane kwa siku utaiposti mara 10, kwa wiki utakuwa kwa wiki nzima, au kama ni mwezi mzima, mwezi mzima. Kwa hiyo na yeye hapo ona amechezea, amekula hata 50,000 akaambiwa post kwa siku mara 40 kwa muda wa mwezi mzima. Kwa hiyo posti nzima ukuta pale kwa Mwijaku ni Hamisa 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 Hamisa. Na promote ngoma, maisha yaendelee kama kawaida. Lakini ndio hivyo, sio mbaya, kwa sababu ni kama mdogo, ni mdogo wake. Alafu pia hata kama ikiwa ni bure kupromote ngoma fresh, hata kuniachia la bando kwamba isi hapa shilingi 20,000 utakuwa unaweka bando na post Instagram vitu kama vile, mambo yaende vizuri, inatosha kwa sababu ni unamsupport afike mbali kama mtu unayempenda.
Inatosha. Siku akitoboa zaidi mtakuja mgawane matunda.
Sio case. Yeah, sure.
Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kujipatia update zote ambazo yes itakuwa tunapita nazo daily.